Wadi ya Sinoko katika eneo bunge la Likuyani, kaunti ya Kakamega, sasa vimenufaika na mgao wa shilingi milioni 4 uliochangwa na msaidizi wa Rais Farouk Kibet ili kusaidia vikundi hivyo 24 kwa kuviinua kiuchumi. Mbunge wa Likuyani Innocent Mugabe amevitaka vikundi husika kuwekeza fedha hizo kwa njia endelevu zitakazoboresha maisha ya wanachama wao. Amesisitiza kuwa lengo kuu la mpango huu ni kuimarisha ustawi wa kijamii na kiuchumi wa wakazi wa eneo hilo. Wito huo uliungwa mkono na mwakilishi wadi wa Sinoko Anthony Wangila aliyesisitiza kwamba wakazi wa eneo hilo waboreshe vikundi vyao.
Kuna vikundi wale ambao tuliwachangia pesa kule Matunda, kila kikundi kikapata shilingi 80,000. Na leo nina furaha sababu nilisema pia tuangalie welfare group zetu. Sababu wale wa kwanza ilikuwa women group sana sana, mara hii tulete kwa nini? Kwa welfare ile ambayo itasaidia kila mtu katika jamii. Na mimi nikaongea na rais, nikamwambia mimi napanga hafla hii, wewe pia unipe mkono unisaidie. Na tukapanga, akatumana, na hivi leo tunashukuru sababu welfare group zetu katika wodi yetu ya Sinoko wanaenda kupata fedha ambazo zitawasaidia kupiga hatua.
Leo tumekutana na welfare, pesa zote tumewapatia na tumehimiza ya kwamba watu watembee kwa pamoja, watu waungane kwa vikundi. Safari ya mmoja peke yake haistahili, sababu ukitembea peke yako hautapata maendeleo, lakini ukiwa kwa welfare utapata na welfare. Tuko na welfare 24 na kila kikundi imepata shilingi 150,000.